Arusha turejee hapa Dar es Salaam ambapo watoto watano ambao walikuwa wakiishi katika mazingira hatarishi na baadaye kulelewa katika kituo cha Kigamboni jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa watoto waliofaulu mtihani wa darasa la saba kwa mwaka huu. Akizungumza na shirika la utangazaji Tanzania TBC, mlezi wa watoto katika kituo hicho Hassan Frederick amesema watoto wakiwezeshwa wanaweza kufikia ndoto zao ili kusaidia taifa kuwa na wataalamu mbalimbali. Godfrey Mbuya na maelezo kwa undani zaidi.
Ni watoto ambao waliokotwa kwenye mazingira hatarishi jijini Dar es Salaam na kulelewa kwenye kituo cha kulelea watoto cha Kigamboni Community Center jijini Dar es Salaam. Je, nini ambacho kilisababisha watoto hao kutoroka majumbani mwao na kwenda jijini Dar es Salaam?
Kuna rafiki zangu wawili wakanishauri tuondoke tuje mtaani. Kutoka mimi akili zangu zilikuwa bado ndogo, nikasema sawa twendeni. Tukaja hapa sehemu moja inaitwa Buguruni hapa ndo nimekaa, yani maisha yalikuwa magumu kweli, yani pengine ni kwa asili, yani yeye ndio hivyo nikaa naishi tu hivyo. Watu wakaniuliza wewe unakaa wapi? Nini mbona urudi kwenu? Nikamwambia mimi naogopa kwa sababu wazazi wangu wenyewe walikuwa ni wakali.
Babangu na mamangu waliachana, walitengana. Kwa hiyo babangu akamuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo yule mama yule anakaa hatupendi. Kwa tukaja Dar es Salaam, tutoka Dar es Salaam pale, tukaja sehemu moja tukafeli pale. Kuja pale feli pale, tukawa tunaomba, tunaosha magari.
Mlezi wa watoto katika kituo cha Kigamboni Hassan Frederick amesema watoto na vipaji kama wakiwezeshwa.
Watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu wana nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo sisi kama jamii bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuwafuata hao watoto kule na kuwatafutia sehemu ili waweze kuendeleza vipaji vyao, tuwapatie elimu na mahitaji mengine ambayo tunatakiwa tuwapatie katika jamii.
TBC imezungumza na baadhi ya wazazi kuhusu swala la malezi.
Makuzi ya watoto hawa, wengine wanafanywa watoroke nyumbani mwao kwa sababu ya kuteswa, aidha na walezi wanaowalea, yamkini hata wazazi wao wanawapa adhabu, watoto wanatoroka wanaingia mitaani. Sasa neno la kufanya pale kwa yeyote ambaye atakuwa anawatesa watoto kama hao, achukuliwe hatua.
Na washauri wazazi ambao wanatelekeza watoto wao sio vizuri, kwa sababu tayari watoto wanawakatisha ndoto zao ambazo walikuwa wanahitajika kufanya hivi. Kwa watoto hawa kama KCC wasingekuwepo kati hapo, hawa watoto wangekuwa wamepoteza mwelekeo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kigamboni Hashim Mgandilwa amesema wazazi na walezi wana kila sababu ya kuhakikisha wanatoa malezi stahiki kwa watoto wao.
Tunaweza tusibebe jukumu la sisi kama wazazi la kufuatilia nyenendo za watoto wetu. Tukae tukijua huyu mtoto usipofuatilia anaweza akafeli, lakini akifeli anaweza akarudi mtaani. Akirudi mtaani anaweza akakutana na makundi ya mitaani. Mojawapo unaweza ukajikuta kajiingiza kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini la pili, anaweza akajiingiza kufanya uhalifu. Lakini la tatu, huyu mtoto ambaye wewe leo umeshindwa kumlea, ndio tunatarajia yawe matunda au mlezi wa wewe kama mzazi kwa kesho na kesho kutwa. Niwaombe wazazi, tuwatunze watoto wetu, tufuatilie nyenendo za shule za watoto wetu.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.